Ndilo hili, na kitengo ambacho nasimamia ni Sabbath Online ambayo wengi wanaifahamu, sivyo? Kuna mtu haifahamu? Hakuna. Na nitazungumzia mambo manne peke yake: online responsibility, digital wellness, cyber safety mlizungumziwa na time management. Mambo manne peke yake. Picha ndio hiyo. Kazi yangu huwa tunatumia kompyuta na simu. Haya, na Sabbath Online ndio hiyo, ambapo sasa itakuwa inaitwa Assembly Media kwa sababu inashughulikia mambo mengi. Hadi hapo tumepatana. Mimi ni mwalimu, nafunza somo la hesabu na Kiswahili.
Shalom. Shalom.
Mhm. Ehe. Ongea kwa sauti kidogo. Mhm. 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 Acha nimalizane na hiyo kwanza. So siko hapa kusema msitumie simu. I'm very far from that. Sijakuja hapa kusema simu ni mbaya. I know you've been told that side. Mimi nataka kukueleza ukitumia hiyo simu you have to be responsible. That is the message I'm driving home. So because the gadgets were designed for communication, so I expect that the kind of communication you are making is respectful. Sio hate speech, sio fake news, sio nini kingine huwa mnasambaza? Sawa. Yes, so you should be respectful. You should protect personal information. Sahii kuna AI, sio? Mm. Lazima ujue ni nini cha kutuma kwa AI, ni nini si cha kutuma. So you must protect personal information and then you have to know that we have digital copyrights. Wewe unachukua kitu cha mwenzako unapost bila kumhusisha, you might end in trouble. So that is what we mean by online responsibility. Kwa hivyo mtumie simu ukiwa unajua mipaka yake, sawa? Digital wellness ndio natumia wale wana macho manne. Sijui ndugu Mwalimu Ndung'u, najua mimi ni mtu wa kutembea tembea. I don't know what. Najua mimi ni wa kutembea tembea. Nitakutatiza sana. Okay. Ah, okay. So because I have to engage my learners, eh? So hebu tusomee outcome ya pili, maanake ya kwanza tushamaliza. Shika hii.
Digital wellness.
What is digital wellness?
By the end of the lesson, by the end of the lesson, learners will be able to explain two impacts of excessive screen time and develop a personal digital wellness plan that promotes healthy technology use.
Haya, kuna daktari mmoja hapa, wacha nirudi kwako. Hebu Kelly, hebu tueleze hiyo outcome ya pili nataka nini? Shika.
Haraka haraka. Na tumekaa na daktari hapa tunaweza.
Hello. Kuna shida zinakuanga wakati unatumia hiyo screen sana. So utapata mwenye anakaa kwa computer sana, the posture ina affect your spine. Then sasa the more you unaangalia simu yako for a long time, tuseme ni usiku haulali, unalala saa 7, unapata ina affect macho yako. So we have a lot of problems. Unapata mtu shida ya usingizi, those things. Aha. It's possible. Ina affect.
Ah, asante. So that is the second outcome. Kwa hivyo kama umekuwa ukitumia simu sana, tutakataa hiyo tabia, tutasema upunguze. Cyber safety, that is the third thing. This is an emerging issue. Ama tuite aje? Yeah, kule shuleni tunaita contemporary and what? PCI, pertinent and contemporary issue. So we have that issue, we have to address it. Kwamba wakati unatumia simu, you have to be aware of the threats. There are so many threats. Kuna najua ndugu Ndung'u atazungumzia, kuna phishing isiyo yale ile ya wale wako karibu na bahari ya kutega samaki. Kuna scams, kuna malware. Mnajua malware? Mmewahi kuziona? Wale mnafanya ICT? Bullying. La, hiyo mnajua, sio? Cyberbullying. Wewe unajua? Unajua mimi nahusisha wanafunzi wangu. Nani anajua cyberbullying atuambie? Because you must be aware. Then strategies fine. Lazima ujue kukaa rada. Sawa? Kaa kuwa na ujuzi. Then there's time. Time is money, so you have to manage your time. You are young people. Wengine najua mmekaribia kuingia katika ndoa na kadhalika. That's why time management is very important. We have to know how to allocate time. Kuna wakati wa kusoma, wakati wa kuenda kujivinjari, wakati wa kubrowse, wakati wa kufanya mambo yako ya binafsi. So how to manage time. So hayo mambo manne, sina mambo mengi nitazungumzia zaidi ya hapo. Sawa? Si unaona nimemaliza hata lesson kwa sababu hata majibu yote mko nayo, eh? Ni vile sasa nimepewa 40 minutes, sasa zimebaki 40. So next. So what is online responsibility? Hii ni nini? You have 1 second to scan through the slide. Nyinyi ni wasomi, so hata sina shida sana. Acha niondoke hapa nisiwazibe. Can you see the screen? Hmm? Can you see the clarity? Iko sawa, eh? Ah, good. So nimeona, lakini nitazitaja kijuujuu because we already talked of the online responsibility. It means when you're using the internet, you must use it in a safe, respectful and ethical way. Inahusisha nini? Communicating truthfully. Sisi ni Wamesia, lazima tuongee ukweli. Leo unapata tu comment pale unashare na ni ya uongo, ni fake news. Wewe si utakuwa una sambaza uongo? So lazima you verify information before you share anything. Sawa? Usipate kitu kina trend wewe ni kushare tu. Naona status zenu vile huwa mnashare vitu. Sawa? Which some of the things are not truthful. Facebook has a way of detecting fake news ama something which is not verified. Hata unaweza fungiwa account ukishare kitu kibaya, huwa wana iflag, si ndio? So you should always avoid sharing false information. Protect your reputation. Be very careful of what you post online. Siku hizi because we have become global citizens, eh? Hata kama wewe umezaliwa Londiani, wewe si kusema utaishi Londiani. Next year unaweza sikia unaenda nje ya nchi, sawa? Wataenda wakague, what do you post online?
Na unaweza nyimwa passport ama visa. Are we together? Yes, so you be very careful. Mmeona watu wamekuwa wakitusi labda wakubwa wetu, wanakujua mahali wako. So you be careful. Sawa? Yes, kuna sheria inayolinda kile unafaa kupost na kile hufai kupost online. So respect others. Watu wengi ambao tuna husiana nao katika mtandao hatuwajui. So you have to respect them, be kind na mambo kama hayo. Think before you post anything. Kuna watu huwa wanapost tu chochote, madamu anajua kutype na ako na smartphone, anaweza kupost chochote. Proverbs 21 verse 23 can be our guide in that, kwa mambo ya kutumia mtandao vizuri. Manake nimesema sisemi msitumie, tumia lakini ujue it should be safe, respectful and ethical. Nani atatusomea hiyo Proverbs 21?
Macho yake kinywa chake na ulimi wake, ndiyo nafsi yake na fahamu.
Yes. So if you want to stay out of trouble, be careful what you say. Be careful what you post. You will be safe. Na ukitaka kuamini, hebu jaribu kupost kwa mfano utusi kama president, utakujua mahali uko. Hata hujui nani amekubeba, hutajua ni nani amekubeba na utabebwa saa ngapi. So be careful if you don't want trouble. Sivyo? Yes. You can be sued. Unapelekwa kotini na utaweza pigwa faini kubwa sana. Ukitishwa milioni 5 sasa tutaanza kuitwa maombi ya kila siku hapa tukuombee shida iishe. Na wewe ndio ulijiletea noma. Acha kutumia simu vibaya kwa kuongea chochote. Next, hiyo imeisha. So how can you practice this? Hiyo unajisomea. You have 3 2 minutes. Scan through. Sitaisoma. Nitasoma ya mwisho peke yake. Shika yenye unashika. Manake hayo ni mambo ambayo mnajua. This is how you should practice ethical, safe internet use. Na sijui natumia kizungu, labda kuna watu hawaelewi kizungu sana. Uzuri nachanganya na Kiswahili. So the last two points, wacha nizitumie because they are very powerful. Use social media to encourage, educate and share positive messages. Whenever you have your WhatsApp, your Facebook, your Instagram, your TikTok, zile zote zingine hata hatuzijui sisi tumezeeka. Hizo hakikisha you are encouraging, you are educating, you are sharing positive vibes, positive messages. Usiwahi kushare kitu sababu unajua kutumia simu. Kama huna kitu cha kusema, acha hiyo siku usiposti kitu. And the last thing, there's what we call digital footprints. Mahali unakanyaga saa hii huwa unaacha hiyo footprint ya kiatu. Pia ukiingia mtandaoni kuna kitu kinaitwa algorithm na footprints ziko huko. So watu wakitaka kujua wewe ni nani wanaingia tu Facebook yako. They will tell. Hata hapa ukikuja utuambie umeokoka, wewe ni mmesia mzuri. I don't need to do much to know who you are. Naingia tu kwa Facebook yako. With the content you post, nitafuata footprints zenye unaacha. Because internet never forgets. Mnajua hivyo? So let us be careful. Ecclesiastes 7 verse 1. Let this be your guide.
Sitakia fahamu nzuri.
So I wanted only the first part. A good name is better than precious ointment. Kwamba ukiacha jina nzuri online, ujue hata unaweza kuajiriwa kazi the way you post. Nakumbuka siku moja nilijiunga na group tu, ziko group za walimu za Telegram. So nikaingia ya Kiswahili because I teach Kiswahili. So watu walikuwa wanauliza maswali, mimi najibu na wajibu vizuri. So one guy was very interested, akani inbox, akaniambia kuna kazi nataka tufanye naye. Can we have a call? Can I call you? Nikamwambia ni call. Akaniambia we can do, akanieleza yeye ni nani na vile huwa anafanya. Within tukakubaliana kazi. Within 5 minutes nimetumiwa deposit ya pesa kwa akaunti yangu tuanze kazi. Hivyo tu because of what I was posting. Aliona huyo mtu si mtu wa kawaida. Yaani anajua ni nini anafanya.
So nikapata pesa mara hiyo hiyo. Na nikamuuliza, mbona umenitumia pesa na hunijui? Akaniambia, I trust you. Na hata hatujuani. Tukaenda Nairobi tukakutana. So from there we became friends. Sawa, up to date. Up to date. Sawa. So kile una post kina kumarket. So usiwe tu unashika simu unaongea tu, wewe ni mtu wa kushare comedy, uweze encourage watu. Nani ataku identify? So a good name is better than precious ointments. Sawa sawa. Hiyo tumemaliza. So kuna video hapo itakataa kucheza. I don't know whether that, sijui kwa nini. Hebu imejaribu imekataa. It would have saved us some hiyo inge summarize kila kitu. Iko video iko hapo itakataa kucheza, sijui kwa nini these laptops are not compatible. So achana nayo. Labda tukifanya summary ya hizi lessons tutawawekea hiyo link. Songa mbele. Hiyo tumemaliza. Oh, imekubali. Sawa. You have to listen. Anza tena.
You cannot always prevent cyberbullying, but you can play a part in making the internet a friendlier and safer place for everyone. Here are some guidelines you can follow to promote digital civility online. Live by the golden rule. Treat others the way you want to be treated, whether you're in person or online. Avoid sending negative messages and participating in behavior that could hurt someone else. Respect differences. We're all different in many ways. When you interact with people online, respect their differences in opinion, experience, and culture. Even if you don't agree with something that another person shares online, you should still treat them with respect and make the internet a friendly space for communication. Pause before replying. Before you share anything online, always pause and think about the consequences. Will your message hurt someone else? Will it damage your reputation or the safety or reputation of others? Think twice before sharing online. Stand up for yourself and others. If you feel unsafe online, you should feel comfortable to remove yourself from a situation and report it to someone you trust. When you see cruel or dangerous activity online, offer support to those involved and report the incident to someone you trust. We can all play a part in making the internet a safe and friendly place for everyone. Do your part, be a responsible digital citizen online.
Yes. Hiyo imesoma kile nilikuwa nasema. Sawa? Kuna mtu hakusikia? Eh? Kuna mtu hajasikia? I want to believe now you become better digital citizens. Hapo amesema whenever you experience a challenge online, you should share with someone you trust. I always receive calls from Messianics. Wakihackiwa ni mimi wananipigia. Oh, nitafanya nini? Si ndio? Na kuna wakati napata message simu kama 10, labda nilikuwa busy. Mbona kumeharibika, akaunti yangu imehackiwa, nitafanya nini? Hiyo ndio inasema ukiwa na shida unapigia mtu mwenye anaweza kukusaidia. Sawa? Wengine na wananipigia wanawaitisha email password za email nijaribu kuokoa account zao. Sawa? So you should be like that ili kila mtu, manake lazima tutumie hii internet, lazima tutumie hizi simu, lakini kuna shida nyingi. So be that help. Mtu akitaka labda amekumbana na shida, wewe unamsaidia, usizidishe shida zake. Sawa? Next, hiyo imeisha. Kuna swali mpaka hapo? Umefurahia ama haya mambo mlikuwa mnayajua? Najua mlikuwa mnayajua, ni kuwakumbusha, sio? Petro huwa anasema hata kama mambo haya mnayajua, ni vizuri kuwakumbuka. Si hata kila Sabato tunakumbusha yale mambo tunajua. Hata sisi tutakuwa tunawakumbusha kila siku, maanake ile hatari iko huku si kidogo. Sawa? Hiyo jisomee. Have some few minutes to synthesize. Mimi nitasoma only number two, lakini hii tabia yote hatufai kufanya. You are not supposed to do anything which is posted there.
Ukiona moja yenye hujaelewa uniulize, lakini mimi nitagusia only number two. Umeelewa eh? So point number two, nani ata elaborate hiyo? Naona, hebu tuelezee hiyo number two inamaanisha nini?
Posting harmful, embarrassing or private embarrassing or private content.
Embarrassing.
Uh,
Hatufai kufanya hivyo, that is inappropriate. Unaona inawekwa X. Hiyo inamaanisha nini?
Kwa hiyo inamaanisha pengine umepost message yaani kitu yenye itamwadhiri mtu mwingine. Pengine sasa umemchipu mtu mwingine vibaya ama private content. Most of these unapatanga most of the private content unapatanga watu wa Telegram, kuna hizi site unaweza chat ati mna chat.
Naona nani hasa?
Sasa most of this private content unakuta watu wanapost pale Facebook, TikTok or Telegram.
Yes.
Unakuta mtu anapost pengine penye miili yake iko na hizo zingine siwezi nikazitaja.
So private, sio? So we have been warned. Whenever you use your phone, whenever you use your laptop, whenever you use your iPad, your TV, anything that is connected to the internet, you should not do the 10, the 11. There are many, ziko nyingi, but you should respect others. They are the key points pale chini, unaenda ukizishika, think before you click, respect others. Hizo zenye ziko na tick ziko chini zote unafaa kufanya. Protect yourself and build safe online world. So be kind, but do not post embarrassing private content. So wasichana tupo, si ndivyo? Sisi ni wamesia. Haya, twende, tuko karibu kumaliza. Digital wellness tuliambiwa na daktari. So ukitumia simu sana unadhani wewe ni mjanja, sio? Eh? Eh, unatumia simu the whole day. Hata vijana siku hizi hawafanyi kazi. Nasikia kuna kijana mmoja rafiki ya John Alpha alisema university ya mtu akisoma hata ajiriwa kazi akakuwa content creator. Anashinda kwa simu. Eh? Sivyo? So, hebu tusomee Proverbs inasemaje, Johnny? Iko pale. Aha. Okay. Ehe.
Mwisho wake ni njia ya mauti.
So, rudia.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Kwa hivyo tukijaribu kujifanya wajuaji hatutasikia vile tunaambiwa kuna njia hiyo ambayo tunaifurahia sana. Unajua vijana kwanza wanapenda simu, hawataki mambo mengine, wanapenda internet, na ni kweli hata content creation najua inalipa. Mmeanza kulipwa? Nani amemonetize account yake? Nani analipwa na TikTok? Nani analipwa na Facebook? Hamujaanza? Nani analipwa na YouTube? Haiya. Na mnatumia simu kila siku. Nani brand ambassador wa kampuni fulani hapa anatumia akaunti yake kubrand vitu? Hizo ndizo kazi mnafaa kufanya, sawa? You brand yourself such that kampuni zinakutafuta, eh? Sawa? Eh. Nani anatumia akaunti yake kuhubiri kila siku? Kwani zenu mnatumia kufanyia nini? Kuchat na mabeste. So there's a way that seems right. Tumeambiwa tusipochunga afya yetu itaharibika vibaya sana, macho yatapotea, sio? Na sisemi wale wanavaa miwani ni TikTok imefanya. So I'm just telling you it can lead. Hata mwalimu Ndung'u ni anaelewa mambo hayo sana kwa sababu ako katika uwanja huo wa udaktari, anawafunza madaktari. Kwa hivyo lazima tujichunge sana ili macho yetu yasije yakaharibika, tukawa hatuoni vizuri, migongo ikauma, Tukapata diabetes kwa sababu ya kukaa chini sana na mambo kama hayo. Tutajiletea mauti mapema na sisi ni vijana. Next. So this is what you are supposed to practice digital wellness. Wewe sema leo sitaingia TikTok zaidi ya dakika 5. Nikuchungulia tu alafu nitoke niende shughuli zingine. Leo naingia tu kujibu wale watu wamenitumia email. 20 minutes na sitaangalia mambo mengine. So you set your limit. Avoid using phone during family time, worship, study and meals. Wakati unakula simu ikae mbali. Ko, wakati kuna maombi simu usitumie, weka mbali. Wakati kuna family time weka mbali. Siku hizi ukienda kwa familia nyingi, kila mtu ako kona yake na simu, anacheka peke yake, kila mtu ameweka ma headphone, kila mtu ako site yake na anacheka peke yake, hawaongei. Pia familia zinavunjika, family zinavunjika. Wewe unakuja kwa simu, wewe ni TikTok tu, hautaishughulikia watoto, hautaishughulikia mume wako, familia inaanguka. Mzee pia hivyo. Take regular breaks, so you have to break from the screen time for your health. Lazima mfanye mazoezi. Kataa kukaa kwa TV tu. Mimi wakati nilikuwa natamani kuajiriwa, nilikuwa nasema nikiajiriwa hivi nitanunua TV, sitakuwa natoka hapo. Nita watch TV mpaka itanijua movie zote na series, sio? Lakini saa hii hata iko hapo huwa sioni. Sawa sawa, tuko na dakika 10. Asante. So you should do exercise, tembea, enda mahali watu wanalima, lima, wachana hiyo TikTok na simu na internet. Lala vizuri, wakati wa kulala wachana na simu, ikae huko table room, huko isikaribie mahali unalala. Mnaweka, najua mnanunua USB refu kabisa. Hii unahakikisha inatoka table room mpaka kwa kitanda mahali unalala. Ukweli si ukweli? Unaenda kwa duka la kuuza simu unasema nataka ile USB refu, ile mrefu ya mita kadhaa. Yes, ili na charge simu nikiwa mahali niko. So point ya mwisho, ya pili kutoka mwisho, use technology to learn. Kuna AI. Wangapi wanajua AI? Good. Nitajie AI 10. Unajua AI gani?
ChatGPT.
ChatGPT.
Dola.
No?
Dola.
Dola. Eh? Wewe unajua gani?
Meta.
Meta.
Meta hiyo tu ya Meta. Hiyo tu ya Meta.
Meta. YouTube. Meta. Eh?
Gemini.
Gemini. Ya walimu ni gani?
Kahoot.
Kahoot.
Ama Xsolve.
Kahoot ni ya?
Eh.
Are you sure? Eh. Wewe unatumia gani?
Naitwa DeepSeek.
DeepSeek. Wewe ni wa research?
Grok.
Ehe. Wewe unatumia ipi?
Yeah.
AI ipi? Tafadhali mukimu hata nadhani naweza achia hii lesson hapa. Kwa sababu kama hamjui kutumia AI, sasa AI ni nyingi, so you should build yourself. Man, ukitaka kama uliwahi kutamani kuwa mwandishi ni leo. AI. Organize your thoughts. Kama ulitaka kuwa mtunzi wa nyimbo ni leo, mashairi. Kama ulitamani kuwa mwandishi ni leo. Kufanya chochote, kusoma kama hukuenda university imeletwa kwa simu. AI. Umeletwa library zote za dunia kwa simu. Are we together? Sasa usiende mahali ukaulizwa unajua kitu fulani. Kwanza unajua si kusoma. Watu watakushangaa sana. So AI lazima tuitumie. Kama sisi walimu kuna AI yetu inaitwa Copilot, sawa? Na Canvas. Sawa? Kwa hivyo kama mwalimu huja ingia kwa hizo mbili, you are missing something. Sawa? Yes. Walimu wako wapi? Ukitoka hapa unifuate nikuonyeshe vile utakuwa na Copilot na because I want you to learn new skills. Tumeona na live stream huko? Eh? Nilienda shule wapi?
Mimi sina certificate ya ku live stream na Ndung'u hapa. AI, sawa? Unaona hizi slides? Sijaenda shule ya kujua kutengeneza. AI, sawa? Yes. Siwahi enda interview unaulizwa swali unaanza kujikuna kichwa, watakushangaa. Kwani unaishi enzi zipi? So learn. Usitumie tu simu ati wewe ni kuspread tu emoji nini. Sasa ni kusoma. Enroll courses. Waheshimiwa, kuna courses za Microsoft za free, unapata, unakuwa verified, unapata international recognized badges. Ukitaka kujua vile tunajiunga nazo, nikitoka hapa mtafute, sawa? Kwa sababu
Nitaje mbili. Moja inaitwa Future
Future Learn.
Ingine inaitwa Open
Yes.
Coursera.
Yes.
Ndio.
Free of charge, hutaitishwa hata shilingi. Wale hamkusoma university, sianze kusema mimi sijui tulikosa school fees. Sasa uko na bundles. Bundles za 10 unasoma mambo mengi. Build healthy relationships. So hiyo ni it's self explanatory. For you are online or offline. Mimi nimekwambia nilipata mtu akaniajiri kwa sababu ya kuandika tu. We build a healthy relationship. Nikiwa campus nakumbuka nilikuwa nimejifanya counselor wa ndoa. Na watu walikuwa wananiletea matatizo yao nawaeleza, but because I used to preach a lot. Sababu zilipokuja ni hii internet imekuja tukiwa university. Kumbe nilikuwa na chat hata na wazungu nawaandikia maandishi, nawafunza vile maisha ya umesia, yani mtu anafaa kuishi. Pia mtu mmoja akanifungukia akaniambia vile ako na shida ya ndoa. Nikamwadvise vizuri sana. Because hata kama hujafika hiyo level, you can do it. You have everything that you need. Ni vile huwa tunakosa labda kujiamini. Sawa sawa? Yes. So you can advise people and you change lives. Sawa sawa? So tumebakisha dakika 2 tumalize. Ehe. Next. Hiyo nyingine hebu icheze hii, hebu I hope itakubali. Itusummarize hiyo.
In today's digital world, technology influences every aspect of our lives. While it offers countless opportunities for connection, the line between meaningful interaction and isolation is often blurred. Managing our digital habits is essential for ensuring that technology enhances rather than detracts from our lives. Globally, the average person spends over 6 hours and 37 minutes online each day, bombarded by notifications, emails, and digital noise. Despite this constant connection, we often find ourselves more isolated than ever. As this digital noise increases, so does the risk of burnout. Studies have shown that digital overload contributes to stress among workers. Constant distractions fragment our attention, and this overstimulation leads to cognitive overload and exhaustion, disrupting our mental well-being and productivity. This is where digital well-being comes into play. Digital tools are designed to capture and hold our attention, pulling us into endless scrolling and notifications. Reclaiming focus is essential for mental health. The real question is, how can we build a healthier relationship with technology? The Digital Wellbeing Framework is a tool developed by the NUS Center for Trusted Internet and Community to help us navigate the complexities of the digital world. It guides us to understand the positive and negative impacts of our digital activities, allowing us to make informed choices that support our mental, social, and emotional health. Let's take the Digital Wellbeing Framework and apply it to our day-to-day activities. For digital consumption, making and supporting informed decisions is key. Checking reviews and writing your own helps others make smarter purchases. With digital social relations, participating in online communities can foster positive connections. For digital health, technology can be a powerful tool for improving both physical and mental well-being. From tracking fitness goals to using mindfulness apps, digital tools empower us to take control of our health. And for digital employment, you can upskill by taking online courses, And use online tools to support more flexible and efficient work. Lastly, for digital civic participation, you can use social platforms to raise awareness for social causes and work together towards solutions and positive impact. By using these guiding principles, you can gain control over your digital habits, achieve a healthy digital lifestyle, and be a well-being whiz. As you can see, digital well-being isn't about cutting out technology entirely. We can practice digital well-being by setting boundaries with digital tools, engaging intentionally, and supporting each other. Together, our actions create a ripple effect, empowering not just ourselves, but those around us to lead healthier, more fulfilling digital lives.
So, Digital Wellness Framework, si mtaitafuta kwa AI. Yes, ili mjue inasema nini, itakusaidia kuwa a good digital citizen. Na kwa sababu the next part ndugu Ndung'u atazungumzia kama hakuzungumzia mambo na cyber crimes na nini, sitaitaja because of safety, kwamba lazima simu yako ikuwe na password strong, your email address ikuwe na two factor authentication, mambo kama hayo yote atataja to protect yourself from scammers. Sawa? Yes, account zinahakiwa, watu wanatumiwa jumbe kwamba wanajifanya ni wewe kwamba nimepata ajali, nitumie kangiri tatu nitakurefund kesho jioni, ninaona daktari hapa. Anatumia marafiki zako wote 100, kumbe ni uongo, si wewe, simu ilihakiwa because you don't know how to protect your phones, sio? Wenyi mnaona tu link mna click click click, manake mnadanganywa free money. Mliwahi kuona pesa imetupwa mahali, eh? Mnaskamiwa pesa zenu, your time and everything and your emotions. Mnakuwa depressed, mnaanza kuona hata umesia haufai, sio? Si mlisikia watu wanajitia kitanzi na ni wamesia wengine, sawa? So msidhani mko immune ama mko mbali sana na matatizo hayo, eh? Are we together? Yes, labda atashikanisha na time management, how you are supposed to manage your time, na kwa sababu huwa walimu hawapendi kupoteza wakati. Hebu cheza slide ya mwisho kabisa, ile inasema thank you. Enda kabisa. Kulikuwa hata ni mitihani. Huu ni hebu ngoja hapo kidogo. Huu ni mtihani. Hebu nani ako na QR? Ascan? Mko na mnajua kutumia simu? Hebu scan hiyo mfanye mtihani. Huu ni mtihani. Scan hiyo. Scan that. Kila mtu mwenye ako na simu yake. Scan huo mtihani unifanyie. Ninataka nitaangalia majibu. Eh, QR ama kamera. Pige. Alafu utaituma kwa nini? Just scan. Simu, kamera, uscan na kamera. Kuna mahali panaitwa QR. Siku hizi tukienda semina zinafanywa hivyo. Nyinyi mnaanza kwenda hizo semina, si wengine mnaingia employment. Ni hivyo, that's how we learn. Ama ubebe hiyo link, ufanye huo mtihani, ujibu hayo maswali. That is an assessment kama umeelewa mambo na vile tumekuwa tukisoma. Next, enda sasa. Mimi nimemaliza. So ni summary. So hizo zitazungumziwa na mwalimu. Time management, enda wachana na hizo video. Enda, enda, enda kabisa. Enda, twende kabisa hapo. No, hata hiyo tuta nini. Next. Ya, nataka ile ya thank you. Rudi nyuma sasa. Hiyo ya nyuma. Hii ndio summary. So we are kuna kitu huwa tunaita Sabbath online, hizo zingine naendelea kuzijisomea. Sabbath online huwa tunakutana kila Sabato. Sawa? Mtandaoni, mimi, ndugu daktari, ndugu Ndung'u, eh? Yeye huwezi kumuona lakini is part of this family inaitwa Sabbath Online. Is an admin mkubwa sana. Is the one who runs our pages. Sawa? Yeye ndiye akona alizifungua zote. So kama huko unajua sasa umejua ndiye yule. Ukiona Sabbath Online, Ndung'u yule mwenye anashika kamera leo. Sawa? Ndugu daktari, yeye ndiye kama chairman wetu, yeye ndiye anatuelekeza. Sawa? So hiyo ndio hebu piga hiyo picha ukiwa mbali na karibu, ukitaka kujiunga nasi unatumia Zoom. Zoom ZOOM Hiyo ndio meeting ya ID yetu. Unaenda Zoom, una download, unaweka meeting ID hapo na passcode ndio hiyo. Usiwe mnauliza link iko wapi ya kujiunga, ndio hiyo sasa. Piga hiyo screenshot. Alafu YouTube ndio ile. Hii mikutano yote mmekuwa hapa tutaiweka pale. Online Sabbath 273. Hiyo ndio yetu. Hii mtajiona hapo ndani. Na saa hii iko live huko chini. Sawa? So that is the summary of everything. So what is our advice to you? Be a responsible digital citizen. A better internet starts with you. And use digital space to preach good news. That's what we do, we as Sabbath Online, as Assembly Media. So that is what we can advise you. Sisi hatuna kitu kingine zaidi cha kukuambia. Sawa? Yes, yale mambo mawili ya mwisho mtazungumziwa na ndugu Ndung'u akipata nafasi. Last part, mbarikiwe sana. Thank you for your audience. So keep learning, tumia AI kusoma. Usikue kwamba hujui kitu na una simu hapo. Ni ajabu. Trust in Yahweh. In everything that you do, you write online. Yahweh, unamkumbuka Yahweh yako hapo kando. Sawa? Keep doing good. Tembea njia, katika njia za haki. You are the light. Nyinyi ndio mwangaza wetu wa kusanyiko letu. Angazeni mahali ulipo, ni mtandaoni, ni offline. Be a good messianic. Sawa? Eh? Msiwe tu mnapenda TikTok kudansi nyimbo zingine zinasema Bwana. Mbona mnapenda hizo? Na mbona msidansi zetu? Sasa kuna watu wanaitwa Salem Choir, mnawajua? Kuna Lunga Lunga. Kuna ako wapi? Huyu jamaa na nimeambiwa nikusalimie. Uko wapi? Katana amekusalimia. Anaitwa Jonas. Amesema usalimiwe. Eh. Hebu mna nyimbo za Lunga Lunga? Eh, ni hawa ndio wanaimba. So ziko nyingi na wamesia wote, tupeni nyimbo zenu. Kama uko na wimbo tupost kwa hizi nini ili wamesia wetu waache kupromote zile zingine. Sawa? So until we meet again, thank you for your audience. Mpate kubarikiwa sana. I hope from now henceforth yale mtapost ni mambo ya kujenga, si ya kubomoa. Sawa? Ili usiende unatakikana kwenda nje ya nchi, wewe ndio tunataka kutuma, kwa sababu umekuwa ukiposti mambo ya hayaeleweki, unyimwe visa. Sawa? Ambia huyu hawezi, ataharibu njia yenyewe, huyu ni wa kuchoma nchi, sio? So be careful with whatever you write. Sawa? Any question? Unajua ndio mwalimu wa pili eh? Sawa. Any question? Any response? Acha Karoli aseme jambo moja tu. Najua huwa mimi nimetumia dakika nini zenu kwa sababu pia mlitumia zangu.
Niseme kuhusu jambo.
Jambo moja. Umejifunza nini?
Nimejifunza mambo mingi.
Sauti kubwa. Hakuna mambo mengi. Sema jambo moja. Sio tunasema moja, si mingi.
Cyberbullying,
Mhm. Do you bully people?
hotpot. No, lakini
Na mbona unafikiria?
nilikuwa nataka kuuliza aje. Kwa hiyo unaona kwa hizo vitu zilikuwa mingi hapo.
Ehe.
Hiyo namba tu yenye ulikuwa unaongelelea kutumia viwansi ni vibaya.
Mimi hata viwansi sijui ni gani. Eh? Si na mbona na niulize, mbona mna lock account?
Sijui mbona wana lock account.
Haya, basi mtajadiliana during the open session mujibu hilo swali, nataka majibu ya V1. Sawa? So thank you for your audience na mpate kubarikiwa. Be good citizens. Haya, asante.
Thank you very much. Barikiwe sana. Nimesimama nimsaidie ndugu yangu, unajua ni yeye alikuwa moderator hapa, naona hapo kwa kamera. Kwa hivyo tuko nyuma ya wakati, tutaweza kusimama tuimbe wimbo moja, alafu tukae chini tukaribishe mwalimu wa pili.